Jamani baba, jamani, ina maana baba hukuona hata umuhimu wa kuniaga jamani? Nimekuja ninaangalia chumbani kwako jamani baba, sijui nilie, sijui nifanyeje, nikakukuta baba jamani, umeshaondoka baba. Lakini tambua kwamba mimi nakupenda, lakini kijijini ndo siwezi kukaa baba, pakavu pale pana vumbi baba, chakula chenyewe cha shida baba yangu. Sio kwamba eti nakimbia maisha kijijini, ndio yaliyonikuza. Lakini baba, bora nikae kwa shangazi anansimanga anansimanga, lakini nakula vizuri. Baba, hebu angalia, hata kawiki kenyewe kamekaa, wewe unakaonaje babangu?
Hivi wewe una akili timamu? Una akili timamu kweli? Mimi siwezi kukaa katika nyumba kama ile. Huu ni upuuzi mkubwa kabisa, ni utoto tena wa hali ya juu. Yaani nikae pale napigiwa kelele na kuaga, wewe ni nani? Hana wakati umekuwa ukinichenga unanikimbia huku na kule, huoni hata umuhimu kama baba yako niko pale. Ni kama vile mmeungana na shangazi yako. Aliyekuita kijijini ni nani? Kwa sasa hivi unaweza kuamua maisha yako vile unavyotaka. Wachana na mimi kabisa. Hapa nilipo nimebeba pesa zangu ambazo nitaenda kufanya kazi.
Jamani baba, kumbe umebeba pesa baba, hebu tugawane hizo pesa jamani baba. Unajua, ngoja kwanza nikwambie, yule shangazi nakwambia baba ana roho mbaya kama kitu gani jamani. Unajua wakati mwingine mimi najiuliza, huyu shangazi yako hivi baba, ngoja kwanza nikuulize, huyu kweli mlezaliwa naye ama wakokota ukota huko? Mbona hata fanani na wewe baba yangu? Unafikiri baba, ngoja kwanza nikwambie, hata kwa shangazi yule kaka ugaya mahela. Baba sikiza nikwambie, we nipe hela nitoe kidogo baba, jua likali huku mjini kishenzi.
Mimi nadhani wewe umechanganyikiwa. Endelea kukaa huku mjini. Si ulikataa biashara ya kuweza kuuza makopo? Si ulikataa kabisa? Ukaona kwamba hiyo sio biashara, ukaona hiyo biashara haifai, ukaona unaweza kufanya chochote unachokitaka. Sikiliza nikwambie Hana, mimi naondoka na kurudi kijijini. Mimi ni wa kijijini na nimefurahia na kuyapenda maisha yangu ya kijijini. Sasa wewe na shangazi yako mnaweza kuamua vyovyote mnavyofanya. Mkiamua mnyongane, mkiamua muane, mkiamua hata ule kichwa cha shangazi yako kikiwa hai, mimi hata sijali.
Baba, maisha ya huku mjini wewe hata yasikuchanganye. Mimi muamala tu huo baba, mbona uongelei muamala baba? Hizo wosia unazonipatia baba, mimi mwenyewe najua kuendesha, shangazi najua kumpeleka, nitampeleka mpeche mpeche baba. Yaani nakwambia baba, wewe hata usijali kuhusiana na hilo. Wewe muamala baba, umebeba kibegi hicho, hicho kibegi ukuja nacho mjini baba, kinaonekana kimejaa mapesa baba yangu. Yaani unajua baba, kama mimi sio beki tatu wa pale kwa shangazi, nakwambia tungeenda wote baba. Iko kibegi tukakinyorofoe mpaka kikome baba. Umgaie na mama kidogo.
Peleka upumbavu wako tena uondoke hapa sasa hivi. Nimgaie mama yako. Alikuja kutukana huku mjini kama mimi nilivyotukana. Atakaa hapo kijijini. Si amezoea kunyosha miguu juu. Aendelee kunyosha miguu juu. Siniletee ujinga. Wewe hizo pesa ambazo utalipa na shangazi yako utamgaia mama yako, wala sizitaki.
Maajabu haya ya dunia jamani, vituko varajali. Babangu leo unakataa pesa? Hey, jamani wewe, Mungu anipe nini? Wewe wakataa pesa? Hey, dunia ina vituko hii, maajabu jamani, nilikuwa sijajua kama siku moja nitakutana na kitu cha namna hii.
Mbona umekaa hapa? Umeshapata huduma au bado?
Yaani hata kunisalimia vizuri huwezi Robert. Unanisalimia kweli kwa kupata huduma? Ningekuwa sijapata huduma ningekuwa nimekaa hapa. Robert, uliwezaje lakini? Hukuniona kama nakupenda? Si nilishakwambia kwamba mimi nakupenda. Nikawa najipendekeza kwako na wakati mwingine naleta chakula cha mchana. Hayo yote hukuyaona ina maana. Robert, umeniangusha sana. Yaani umenifanya nikawa kama mwanamke nisiyejielewa. Kweli kabisa Robert, umenilipa hivyo? Hata sijapoa. Nikakuona umesimama na mwanamke ule Teddy mwenye uso mrefu utasema chapati iliyokatwa upande.
Hivi unajua mimi sio mtoto mdogo Mansur. Mimi ni mtu mzima, ninajitambua. Wakati mara ya kwanza nilipokutana na wewe, nilikuambia nini? Unakumbuka maneno niliyokuambia? Mansur, mimi siwezi kuwa mume wako wala mchumba wako. Mimi siwezi kuwa hata mara moja. Mwanamke ninayempenda katika moyo wangu bado sana. Hakuna hata mmoja. Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, kwa sababu umekosa adabu. Hata unapokuja katika hiyo hospitali utahudumiwa na madaktari wengine. Sitaki kukuona na siwezi kukupatia huduma yangu.
Nilijua tu utasema hivyo kwa sababu unipendi. Unaniona kama vile ni kidampa. Sikiliza nikwambie Robert, lakini hakuna mwanamke ambaye atakayetokea ambaye alikupenda kama mimi. Nilikupenda na nilikuwa tayari kuweza kupambana kwa ajili yako. Nilitaka nikulinde. Hivi lakini Robert, hukuona hata mapenzi yangu. Yaani ukaona kama vile ni kama vile mtoto anachezea vibobo. Si ndio? Robert, umeniaibisha. Robert, umenifanya kama mwanamke ambaye hajitambui. Kwa nini lakini? Au wengine wana nini?
Hao wengine wanajua kutumia akili Na wawezi kunisababishia matatizo ambayo umenisababishia na kunipakazia mambo ya upuuzi. Nilikuambia kwamba ninachotaka kutoka kwako ni urafiki tu na sio kinginecho. Ulikuwa unataka zaidi na nilikuonyesha kabisa kwamba zaidi huwezi kupata. Lakini hilo ukuliona, ulinifanya kama mtu ambaye nisiyejielewa na kujitambua. Ukamtoa mama yako nyumbani kwenu, akaenda nyumbani kwetu kwenda kuzungumza na mama yangu. Kwa ahadi gani ambazo nilizoweka kwako Mansuni? Kuwa na adabu na ujue mipaka yako. Umenisikia vizuri? Sitorudia tena. Wakati mwingine nitakupeleka polisi wewe na mama yako mtakapokuja nyumbani kwetu kupiga kelele.
Imefikia hadi hatua unataka kunipeleka polisi mimi na mama yangu? Ama kweli, mtu asipokupenda anaweza kufanya kitu chochote anachokitaka. Haya maisha tu. Robert, mapenzi yangu kwako nasema sasa nayazika, nayazika na hautanisikia tena. Lakini ipo siku utakuja kukumbuka kuhusiana na Mansuni. Utakumbuka kuna msichana ambaye anaitwa Mansuni aliwahi kukupenda kwa mapenzi ya dhati kabisa. Nasemaje? Nayazika na hayatatokea tena.
Badala ya kuyazika, mimi nadhani ungeenda kumwona daktari aweze kukusaidia afya ya akili. Una matatizo katika kichwa chako.
Mansuni, nimepatwa na nini? Mbona huyu kakata nikijaribu kumchukia nashindwa. Ah, mwenzenu leo shughuli inakuja kunipata. Nini hiki? Nimemuunguza tena kuku huyu. Shangazi leo anakuja kunimaliza jamani. Ah, Mungu wangu we. Nishaunguza nyama jamani, shangazi leo anakuja kuniua. Hii nyama mbona imenukia sana? Jamani. Ah, na mimi nimeacha nyama huko, nimeenda kupiga domo, nimeenda kuangalia TV kabla muda hujafika shangazi kuja. Jamani. Shangazi leo anakuja kuniua. Kuku wake jamani. Nikimpeleka mezani jamani. Au wengine wanasemaga jamani, nimuoshe nikaoshe na sabuni, nini sabuni ya unga. Si atatoka uwe usi jamani. Itakuwaje sasa? Leo mtihani. Leo mtihani nakwambia.
Ehe, ulikuwa unaficha nini huko? Ulikuwa unaficha nini huko ukaniona ukaanza kushtuka? Umeanza tabia yako udokozi kulia jikoni. Alafu ni harufu gani hii ambayo mimi sielewi huko?
Wene vipi jamani? Mbona kuniingilia sana? Kama mambo ya jikoni unayaweza wewe, sijui uingie hapo upike wewe. Ah, kijasho cha mama kike kutoka, mwangalie kwanza. Na pua yake ile. Yaani pua yako wewe inaweza kunusa tu jikoni. Huwezi kunusa sehemu nyingine. Mwangalie kwanza msichana wewe. Hata kupika hujui. Mamako kila siku ananipiga, lakini wewe yani ni sawa sawa tu mamako kabeba sijui gunia la mavi, kalitupa kalitelekeza sehemu. Huna lolote wewe msichana. Lakini kana kwamba yani sisi wengine sio watoto wa binadamu. Tunasema kila wakati. Kumbe mwenyewe tu mbovu.
Hivi wewe beki tatu unampigia nani kelele? Unampigia nani kelele? Yaani unampigia mtoto wa bosi wako kelele? Sikiliza nikwambie Hana, najua unatamani sana kuwa kama sisi, lakini huwezi kuwa. Kwanza babako hajakusomesha. Mwangalie babako mwenyewe ombaomba. Kaka na babangu kutwa kucha kumuomba mpaka kapewa vijipesa ndipo kaondoka. Nyinyi maskini, tena maskini sana. Shukuru hata mamangu amekuweka hapo jikoni uweze kupika, japo kupika hujui. Unapika matakataka tu. Mimi nipike, alafu nyinyi mtafanya kazi gani? Hebu niangalie mimi nilivyokuwa mrembo. Ni wa kuingia jikoni, nikaunguze kucha zangu. Nikaja nikaolewa kwa bwanangu akaniuliza nimeungua, nitasema nimeungulia wapi? Nikimpikia nani?
Ah, Kuzo wewe utakufa mdomo wazi nakwambia Kuzo. Utakufa mdomo wazi wewe. Uolewe na nani? Nani anaoa mwanamke asiyejua kupika? Ukafanye nini? Unafikiri muda wote tu utakuwa unawaza ngono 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 ngono, mapenzi mapenzi. Hayo mapenzi siku na sana chakaa mwenzangu. Sikiliza nikwambie Kuzo. Muda hapo utakufa wazi. Watu wangekuwa wanapendana wanapendana kwa babangu na mamangu wewe walikuwa wanapendana. Enzi hizo walikuwa wanapendana kama kitu gani? Lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye anapenda kumuona mwenzio. Huyo babako na mamako wewe. Babako angekuwa anampenda mamako hivi unafikiri angepiga mibao yote ile? Shangazi alikula mibao, alikula mifodokta, nakwambia tena. Kichwa kidogo kipondeke. Unafikiri ile mipenzi iliisha ndugu yangu? Hata kupika shangazi hajui. Si kama wewe tu. Wabovu kama kitu gani?
Kinachonishangaza ni kwamba kila wakati mnakuwa mnatukana. Lakini kuondoka uondoke. Kila siku Hana umeng'ang'ania, alafu kuzo wako nani? Wewe unaweza kuniita mimi kuzo? Eh? Naitwa kuzo na maskini. Ungeondoka na babako yule mwenye kibegi utasema muuza dawa za asili. Unakaa hapa nyumbani kwetu unafanya nini? Kwanza hatutaki kukuona. Mnakula sana, alafu watu vijijini mnakula sana. Yaani mnakula nyinyi chakula, mchele uliletwa kilo 40. Leo hata kilo 5 hazifiki zile. Nani alikula? Wewe na babako. Toka bwana we.
Makubwa jamani. Ina maana sisi viwa vijeshi. Sisi viwa. Hey, jamani. Kwamba tunakula sana. Hey, hey.
Kuzo utakufa mdomo wazi wewe. Ah, watu watakuwa nakushangaa tu. Utashusha jiwe huko kwenye mdomo, koromeo lile. Jiwe ndumbwi tumboni humo. Kuzo una balaa wewe, yani Kuzo. Wewe wakusema sisi mimi na babangu tunakula. Jamani wewe. Hii familia imetuchoka kama kitu gani? Lakini Kuzo si banduki. Mkiamua hata mnikate masikio.
Nasema wewe umemwajiri mtoto wangu, umemwajiri katika duka lako, halafu unamwambia eti atafanya kazi muda wote, atafanya tu bure. Unafikiri kwamba huko nyumbani mimi nitakuwa nakula nini? Nitakuwa nakula nini? Nikuulize tu, utakuwa unaleta chakula kule mezani kwangu uweze kuja kuniwekea chakula mimi niweze kula? Unaona tu msichana anakufanyia kazi, anakufanyia kazi. Kwanza umemgeuza yule mtoto ni kama kandondocha, ni kama kakitu kasichojielewa. Mtoto anakuja hata kuongea tena vizuri hawezi, ni kama ameng'atia ulimi. Huo ulimi ni kama umewekewa kitu. Muachie mtoto wangu. Kama unashindwa kumlipa, hawezi kufanya kazi tena hapa. Wakati unakuja kifua mbele, ukumbuke kwamba hii ajira ambayo nilikuwa nimempatia mtoto wako ndio ile kufanya hayo mashavu yakanenepa namna hiyo. Sasa nikwambie kitu, huyo mtoto wako badala ya kukaa na kuuza duka langu vizuri, akaleta wafulana. Wafulana ndio ambao wanaojua. Yaani akiona iko kiuno cha mfulana hivi, na yeye anacheza, masikio yake yanasimama hivi. Anataka tu kwenda na yeye achezeshe kiuno hapo kidogo. Wasiuni huo. Wasiuni. Nije nikulipe kwa kazi gani? Kwa kazi ya uni ambayo anakuja kufanya. Atafanya kazi mpaka pesa yangu itakaporudi, ama nilipe pesa yangu upepe takataka yako.
Unajua wewe Mangare, nikupiga kelele tu, nikupiga kelele tu. Una kitu kizuri ambacho unaweza kusema kuhusiana na mtu? Eti mashavu yakanenepa. Sasa wewe mwenye duka, mbona kila wakati unakuwa ni kimti? Mbona kila wakati unakuwa ni kama sabuni ambayo imekamuliwa ikakamuliwa? Mbona huwezi hata kunenepa? Ni kwa sababu ya roho mbaya ambayo uko nayo Mangare. Huwezi kukaa hata kwa amani.
Ninenepe wakati umeniletea nyonya damu. Umeniletea nyonya damu. Kila wakati ni kuninyonya tu damu. Nimesemaje? Hata mimi nimeshachanganyikiwa. Chukua mtoto wako, simtaki mtoto wako. Na huyo mtoto alikuwa ana akili timamu, kwa sababu angekuwa ana akili timamu asingeona wanaume na kuanza kukimbia nao na kuanza kufuata hapo nyuma. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, ungekuwa na akili timamu huyu mtoto angetakiwa awepo shuleni. Naweza nikaenda hata serikalini nikaenda kukushtaki. Unaleta kitoto kisichojitambua, kila kazi ya kutoa macho tu ni kuangalia hiyo kiuno ya wanaume, ni kuangalia tu kiuno ya wanaume. Sasa huyo ni mtu gani? Anaweza kufanya kazi kwa nani?
Sasa nimesema nisikilize, mimi ndio ambaye ninaongea, ni mama yake Akida anaongea. Huyo mtoto nimekupa na akifa utamla nyama. Unanisikia vizuri wewe Mangare? Na pesa yake nataka kila wakati niwe naipata. Hiyo pesa huyo mtoto ndio ambayo tunatumia kwa matumizi. Uende ukanistaki wapi? Ukanistaki wakati mimi ndo natakiwa nikakushtaki. Mangare, naondoka. Hungu naondoka nao hapa. Nikirudi hapa patakuwa ni vita. Damu ndio itakayoamua.
Hebu peleka upumbavu huko, mwangalie kwanza. Unazaa asubuhi saa 6 na jioni ili uweze kuangalia watu watoto. Nilikwambia kwamba nataka mtoto kuweza kusaduka. Hiyo duka naweza kukaa hapo mwenyewe. Pumbavu kabisa wewe. Mwangalia anavyotembea. Yaani unatembea tukuchu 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 tukuchu. Hata ushukuru Mungu kwa hiyo chakula niliyokulisha. Wakati wote namlipa huyo mtoto wako mshahara. Ndio ule uweza kukufanya wewe ukaweza kutembea kwa nguvu namna hiyo. Sasa utanijua mimi Mangare ni nani? Mangare nikikasirika utanijua mimi ni nani?
Robert, hatujakaa mimi na wewe mwanangu tukaweza kuongea kama mama na mtoto wake. Hivi Robert mwanangu, hivi unavyokuja yani uko busy kila wakati, huwezi hata kusema mama leo niko, tunaweza kukaa na kuzungumza? Mwanangu, nafikia hatua hata sija kuona siku mbili machoni. Alafu mwanangu, hilo sio swala la msingi. Swala la msingi ni kwamba yule binti wa watu mbona anakupigia simu hata huwezi kupokea jamani? Ni nini Robert?
Tuongee kitu gani mama? Kwanza mama, wewe ndio ambaye unaniletea changamoto. Uliona yule mwanamke aliyekuja hapa nyumbani akidai kwamba mimi ni mpenzi wa mtoto wake, ambaye huyo mtoto wake hata dakika moja sijawahi kutamka kuwa na mapenzi na yeye. Sasa hivi unaniletea unaniingiza kwenye balaa lingine. Huyo Teddy nilikwambia naweza kuwa rafiki naye, lakini sio mpenzi wangu. Nilishakwambia mama yangu, mimi sitafutiwi mke hata dakika moja. Wanawake wako wengi sana wazuri, ambayo nitaangalia anayeendana na tabia na mimi.
Robert, hutomleta mwanamke ambaye nisiyemjua hapa nyumbani, na usitake kuniuzi hata kidogo. Nadhani swala hili tumeshaliongea. Liweke katika akili yako kwamba mimi mama yako ninayemtaka katika nyumba yangu ni Teddy, kwa sababu Teddy namjua tokea akiwa mtoto, mama yake namjua vizuri. Unaenda kuniletea wasichana nisiowajua wazazi wao, mimi wa kazi gani hapa nyumbani? Eti Robert, unataka kujiamulia ni maisha gani unayotaka kuishi? Eh? Robert, unatakiwa uwe na akili timamu bwana, sio unafanya mambo kama mtoto mdogo.
Mama, kitu usichokijua ni kitu kimoja. Ninayeoa ni mimi Robert, lakini huyo mke wangu haolewi na familia, anaolewa na mimi.
Sidhani kama wakati ulivyokuwa unaolewa wewe, baba alivyokuwa anakuoa alioa familia nzima. Kama angelioa familia nzima, mjomba amekuja hapa, lakini majibu uliokuwa unampatia ni kana kwamba sio ndugu yako. Mama, nisikilize nikwambie, mke wa Robert atakuwa ni wa Robert, ni kwa ajili ya furaha yangu mimi. Atawaheshimu kama wazazi wangu, lakini atakuwa ni mke wangu mimi, na sitarajii kuja kuishi naye hapa nyumbani. Nadhani umenielewa vizuri.
Yaani Robert unanijibu mimi hivyo?
Mama, nadhani huu mjadala tumefunga. Kama utakuwa kuna lingine, wewe ni mama yangu. Simu yangu iko wazi, utanipigia simu muda na wakati wowote ambao unataka kunipigia simu. Mimi ni mtu mzima, nina kazi nyingi sana za kuweza kufanya kwa wakati huu. Samahani.
Yaani Robert kweli ananijibu mimi hivi, mama yake mzazi? Ah, kweli nimekuwa mpole. Sia, nimekuwa mpole. Sasa tutaona kati ya kwako wewe Robert kijana wangu na mimi mama yako ni nani zaidi. Utanijua mimi mama yako ni nani.
Kuzo jamani, Kuzo. Kuzo mwenzako mimi nateseka jamani, Kuzo. Hebu angalia huko nyumbani kwenu. Mamako hajui kupika, dadako hajui kupika. Yaani Kuzo nakwambia wananipikisha Kuzo. Kuzo uko wapi? Mbona unitetei kama ulivyokuwa unamtetea Ana? Ama Ana tu kuondoka basi mimi Kuzo umenitupa jamani Kuzo. Hata mamako mwenyewe kunilipa hiyo hela nilipi? Yaani ananinyanyasa nikila chakula neno na meza. Neno na meza. Kuzo jamani nitetee na mimi wewe. Kuzo kwani Ana si ameshaondoka jamani, nifanyieni mpango wa utetezi.
Hana, wewe ni ndugu yangu, sikatai kwa hilo. Lakini kama umekubaliana na maisha ambayo shangazi yako ambayo anakupelekesha hapa nyumbani, maana yake ni kwamba unayo furaha na hayo maisha. Nadhani baba yako ameshindwa, ndio maana ameamua kuondoka. Alafu mimi masuala ya ndugu huwa siingilii. Ina maana kama ukichoka utaondoka mwenyewe. Kama unahitaji msaada wangu, niambie ni kwamba unataka kufanya nini, kwenye akili yako umepanga nini, hapo nitaweza kukusaidia. Lakini masuala ya utetezi kwa kweli mimi hapana. Nyinyi ni ndugu.
Ah, Kuzo jamani, mbona Hana ulikuwa unamtetea kirahisi tu jamani. Nakwambia tena babako akasimama, wewe mwenyewe ukasimama jamani. Ukasimama kama mnara wa Babeli jamani. Mimi jamani hasina hata mtetezi. Babangu ndo huyo tena kapigwa mineno, kapigwa mineno, kapauka, kabeba kibegi huyo, kaondoka jamani. Dada yako anasema eti babangu mimi ana kibegi kama eti muuza dawa za kienyeji. Lakini kama kweli Kuzo, tetee bwana. Hata mimi nahitaji utetezi.
Hivyo una akili timamu? Una akili timamu kichwani mwako kweli? Ngoja nikwambie kitu. Siku utakapojitambua na kuelewa ni kitu gani ambacho unachokitaka, unajua mahali pa kunipata. Umesikia Hana? Kwa sasa hivi, hebu niacheni mimi nikafuatilie mambo yangu. Muache kunipigia kelele za hapa na pale. Wewe na shangazi yako ni Waarabu wa Pemba na mnajuana. Wachana na maisha yangu. Usifanye mchezo na maisha yangu hata kidogo. Nadhani umenielewa. Kwaheri. Usiniingize majaribuni. Hii familia kina mama, nadhani familia nzima ina matatizo. Nini hiki jamani? Mpaka kichwa kinauma.